Alaikum salam.
Naitwa Ndonge Saidi Ndonge, niko live. Spika wa watu wenye ulemavu. Mimi nianze kusema moja kwa moja, kuna swali tuliachiwa, hali ya amani ya hivi sasa inafaa kuwa kufanya uchaguzi? Mimi niseme sasa hivi inafaa, lakini wakati wa uchaguzi haifai. Kuna kung'oka kucha, hizo fomu wenyewe unaificha kuliko roho yako. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa unaweza ukasema sawa sawa, lakini tukienda field amani hiyo haipo tena. Juzi tu mimi nilikuwa Ntangimbole kule, diwani wangu alikuwa anakataa kurudisha fomu, watu wa CCM washaenda kumtisha. Na wasikatae, watu wa CCM ndio wanaponza hii demokrasia na amani isiwepo, kwa sababu kuna makosa wanayarudia rudia kila siku, na wao ndio watawala, lakini mwisho wa siku wanakuaga wanakataa. Naomba tu niseme wazi hivyo. Na hii inatokana na nini? CCM wamekuwa wanatukosea sana, kwa sababu kuna kitu alikiwa anakuita muafaka, eh? Nchi hii ina vyama vingi, lakini muafaka alifanya vyama viwili tu, wao na Kafu. Maana yake walikuwa wanasema kwamba Kafu ndo waliowadhulumu, kwa hiyo ndo wanafaa kukaa nao muafaka, sio vyama vingine. Ile ilikuwa inaashiria kuwa ni dhuluma. Na sasa hivi wametokea na neno linaitwa nini, mnaita maridhiano. Maana yake waliowadhulumu ndo wanaliziana nao. Kwa hiyo hii yote inaonekana kama demokrasia haipo, ina demokrasia ya mchongo, ya uongo uongo. Tunaomba tuseme wazi, kwa sababu ndio mkutano wetu. Wanatukosea sana, na makosa hayo wakiyaendelea kwa kufanya demokrasia ya ubaguzi, wale wadhulumu ndo wanakaa nao, hatutakuwa salama. Hatutakuwa salama kabisa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hali ya kidemokrasia hiyo, hali ya amani hiyo inafaa wakati huu, lakini ikifika wakati wa uchaguzi inakuwa haifai tena kwa sababu hizo. Lakini niseme tena, kwa watu wamesema hapa, kwa nini watu wanajitokeza kidogo kwenye kupiga kura? Mimi niwaambie ukweli, Watanzania waliokuwepo hawawataki na wale wanaowataka hawawaamini. Kwa hiyo wale wengi ambao hawajitokezi ni wa kwetu sisi, kwa sababu wanaona kuna ubabaishaji, hata wakitupigia kura tutangazwe. Kwa hiyo kimsingi turekebishane kuko kwenye serikali. Lakini kingine mimi niwaambie watu wa CCM, hata kuongozwa nao ni uzalendo. Uzalendo gani kila siku nyie tu? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa inafanya watu wakate tamaa, waone tukitokeza watatawala wao, hatujajitokeza watatawala wao. Kwa hiyo mimi niseme bwana, mnahitaji kujitathmini, pamoja mnatutawala, lakini mnahitaji kujitathmini, kwa sababu mimi najiulizaga, sawa watu wanawapenda, hata kuchoka hamuchoki. Tangu uhuru nyie tu hata kuchoka. Kama ingekuwa kazi si mungesema mmechoka.
Asante, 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 asante.
Haya bwana.
Tumekusikia, tumekusikia. Asante. Tuje wapi? Namalizia upande huu tafadhali. Nimewaahidi upande huu.
Guinness. Mheshimiwa Jakaya Kikwete ndio alianza akasema hatuwezi kukaa bila kuwa na katiba mpya. Samahani kidogo, nilikuwa naunganisha tu haya ili tuweze kuelewana. Ndiyo maana namalizia kwamba
Sawa, sawa, malizia, malizia mzee wangu. Malizia mzee wangu.
naomba pamoja na sheria zote zote tutakazokuwa tumezirekebisha hizi zote zikae vizuri, lakini jambo kubwa kabisa kuliko vyote ni kuhakikisha kabisa haki inapatikana. Baada ya kusema haya, nashukuru sana.
Asante. Asante sana mzee wangu. Namtaka mama kutoka hapo. Mama, simama. Tuna balance na agenda. Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Esther Samanya. Ninatokea NCCR Mageuzi kama kaimu mwenyekiti wanawake taifa, na pia ninamshukuru Mungu kwa muda huu. Ninamshukuru pia Profesa kwa maelezo yako mazuri na uchambuzi uliotupatia. Lakini hebu nikuulize swali moja tu. Ukianzia kufanya utafiti pale kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, kwa nini CCM ilipanda hivyo na kwa nini CCM ilishinda kwa kishindo na upinzani ukashindwa kwa kishindo, nikiamua kutumia lugha yako, utaweza kujua kwamba tunakwenda wapi au tumetoka wapi. Lakini kama ni kusema kama ulivyosema kwamba ili tuweze kufanya uchaguzi 2024 na 25 tuanze nyuma, Tukianzia hapo sasa ndio tunajua kwamba ukianzia utafiti pale unaweza kujua je, upinzani kama ni mtafiti sasa unasema upinzani kulitokea nini mpaka kikatokea hivi. Ndio hapo sasa nitakubaliana na Abdul Nondo kuhusu TAMISEMI kuhusishwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndio hapo nitakubaliana na mjumbe wangu aliyetoka mzee wa Ngome kuhusu polisi. Ngoja nitoe mfano hai kabisa mwenyekiti wangu. Uchaguzi wa serikali uliopita kata ya Mikocheni, kuna uchaguzi, kuna yani mgombea aliyeshinda, yani kuna mgombea last, yani kabla ya uchaguzi wa 2020 ile 2015 nilikuwepo live. Mchaguzi ameshinda, polisi iko pale, mtendaji wa kata ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi wa kata hiyo akatangazwa ambaye hakushinda kwamba ameshinda, alafu akapakiwa kwenye gari la polisi na mabomu ya machozi yakapigwa. Kwa misingi hiyo sasa ndio hapo tunaomba kipengele hiki cha TAMISEMI, kwa sababu polisi hawezi kufanya huo uchafuzi wa mazingira namna hiyo na upotevu wa amani na demokrasia kama hana maelekezo ya mkuu yoyote yule au hiyo serikali ya TAMISEMI. Mimi ombi langu nilikuwa naomba hivi na kwa misingi hiyo lazima ile graph ya wapiga kura ishuke, kama alivyosema mwanangu hapo nyuma live kwamba lazima itashuka kwa sababu nikichagua hapiti, nisipochagua hapiti. Kwa hiyo hakuna sababu ya mimi kwenda kusimama foleni kwa kitu ambacho hakina matunda. Niombe tuwe na kweli ule moyo wa dhati ambao anao mama yetu, moyo wa dhati, political will, kwamba kweli tumedhamiria hiki kitu kibadilike. Hatuwezi kurudi na kitu hicho hicho miaka nenda rudi, ni polisi ni kupigana, ni polisi ni kupigana. Hata hizi chaguzi za marudio ukisikia habari yake utashangaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu mwenyekiti, kama kweli tumekaa hapa tukitumia rasilimali fedha na muda wa Watanzania, hebu tufanye kitu ambacho kwa kweli tutatoka nacho, ambacho kitaonekana kweli tumekaa kikao ambacho kina tija. Kwa sababu huko nje watasema wanaenda tu pale kupewa posho, hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mimi niombe tuachane pia na siasa ambazo hazitakuwa na tija. Hebu kikao hiki kifanye kweli ni kikao ambacho kweli tutaacha historia. Asanteni sana.
Okay, asante sana, asante sana. Waheshimiwa, kuna round nyingi, muda bado tunao. Naomba sasa nielekee upande huu. Tafadhali simama, unajitambulisha kwa ufupi. Profesa Makulilo, ujiandae, kuna maswali mengine yanahitaji clarifications, mengine ni comments tu zinatolewa.
Ya, ndugu mwenyekiti Profesa, nakushukuru kwa nafasi.
Karibu.
Naitwa Kevin Nyamori, ni mwenyekiti wa Diaspora Club. Naomba ndugu zangu wana mkutano tuamulie, sisi sio wanasiasa, sisi ni wanadiaspora na tumekuja mahususi kwa ajili ya mkutano kama huu. Tumesafiri kutoka nchi zetu kwa ajili ya kuja kutoa suluhisho. Profesa, umesema kuhusu idadi kushuka. Naomba
Umesafiri kutoka wapi? Diaspora kutoka wapi?
katika nchi zetu sisi ni wanadiaspora. Mimi natoka Afrika Kusini na nimekuja na katibu wangu ametoka USA. Na tumekuja rasmi kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu.
Aha. Okay, karibuni.
Naomba tuambizane ukweli. Profesa ametoa tafiti nyingi, lakini tunaomba tutoe uzoefu wa hizo nchi ambazo tupo. Moja, wapiga kura hawajui watu ambao wanawachagua, kwa sababu muda wa inaotolewa na tume ya uchaguzi ni muda wa mwezi moja, kama isizidi muda wa miezi miwili. Kuna wachache ambao wataweza kuweza kufanya hizo siasa ili kujitangaza kwa wapiga kura. Na katika muda uliopita mbele ya tume ya kikosi kazi tuliwapa mapendekezo, tukasema mfano hivi leo mimi au wewe ukasema unatangaza kugombea urais 2025, itamwathirije rais ambao yuko madarakani leo? Na hii itasaidia nini?
Itasaidia hata kuondoa rushwa nyingi, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya habari vitaweza kumchunguza huyu mtu na kumwanika. Kama ana mazuri basi itakuwa sifa kwake, kama ana mabaya basi hata muda wa kuchukua ile fomu mwenyewe atajitathmini, kwa sababu ya muda mrefu ambao watu wamemfuatilia na kumwelewa vizuri. Kwa muda ambao inatolewa na Tume ya Uchaguzi, nadhani na hata na vyama vyenyewe, kwamba huruhusiwi kujitangaza kutiania au kuwa mgombea kwa sababu utamwathiri labda mbunge ambao yuko katika utawala wakati ule, kitu ambacho si kweli. Uchaguzi ukiisha, uchaguzi mwingine ndio unapoanza. Kwa hiyo tukawa tunatoa mapendekezo kwamba hili hiyo graph iweze kupanda, ni kwamba muda utolewe na Tume ya Uchaguzi, kwamba mtu wakati wote aweze kuonyesha nia kwamba yeye anataka kugombea nafasi fulani, ubunge, urais au udiwani, kwa muda labda Tume ya Uchaguzi iweke kwamba ni muda wa mwaka moja. Mtu akijitokeza muda wa mwaka moja, kwa mfano kama mimi nasema 2025 nitagombea nafasi fulani, basi itakuwa ni nafasi nzuri wananchi kunijua mazuri yangu na mabaya yangu. Na mimi ninachosema, haya yote yanasababishwa na vyama vyetu. Nadhani kwenye vyama pia tunabanana kwamba akijitokeza mtu fulani katika kuomba nafasi fulani, anaonekana kwamba anahujumu mtu ambao yuko madarakani, kwa mfano mbunge, rais na nafasi zingine, kitu ambacho si kweli. Tumeona huko nchi za watu, uchaguzi ukianza, basi na watu wengine wanaanza kuonyesha kwamba na yeye anapaswa kuwepo katika nafasi fulani. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, nadhani mambo yote ambayo tunaweza tukasema, pia sheria zetu za uchaguzi ndizo pia zinazopelekea matatizo mengine. Na mimi naliita hili kama ni rushwa mpya. Rushwa mpya kwa namna gani? Unapombana mtu, unapomminya mtu kwamba haruhusiwi kuonyesha nia ya kugombea, huku ukisubiri tume ya uchaguzi muda wa mwezi mmoja ndio anaruhusiwa huyu mtu. Katika Tanzania hii kwa mfano, mtu anayotaka kugombea urais, mfano watu ambao hawajulikani, tushazoea kina Profesa Ibrahim Lipumba, kina Chewa, kina nani, ni wale watu ambao wanafahamika. Lakini kwa mtu ambaye hafahamiki, kwa muda wa mwezi mmoja kumwambia azunguke Tanzania nzima kama alivyosema mjumbe 30, kuna wengine pia uwezo wao wa kifedha ni mdogo, lakini kuna vyama vingine ambavyo wanatumia resource za nchi. Kwa mfano chama tawala tuseme, wana uwezo wa kufanya hivyo, wa kuzunguka kwa muda wa mwezi mmoja au wiki moja kwa kutumia resource za nchi. Lakini vyama hivi vingine ambavyo havina uwezo hata wa kifedha, ukimpa muda wa mwezi mmoja kwamba azunguke nchi nzima wananchi waweze kumjua, ni ngumu. Na hapa ndio tunapokuja kwenye tatizo kwamba wananchi wanachagua watu ambao hawajui.
Okay, asante, asante, asante. Nafikiri hoja yako imeeleweka.
Asante sana.
Asante. Naomba umpe jirani yako ambaye umesema anatoka diaspora Marekani.
Naitwa Masudi Hassan Maftah kutoka New York. Nadhani sisi wote ni Watanzania na tupo hapa kwa ajili ya kutengeneza mustakabali wa nchi hii, mustakabali wa nchi yetu. Na hatupo hapa kwa sababu ya kutoa lawama. Naomba tuwe hapa kwa ajili ya kutoa mapendekezo kutokana na
Karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Bonifasia Mapunda, ni katibu wa Ngome ya Wanawake Chama cha ACT Wazalendo. Demokrasia nchini kwamba amesema utafiti uliofanywa na Freedom House unaonyesha asilimia kadhaa za demokrasia hapa. Sasa mimi nimechukua asilimia 20.8 ya demokrasia wanasema ipo. Lakini ukichukua 10.7 na asilimia 10.5 ya demokrasia ipo, lakini na matatizo kidogo na matatizo mengi. Kwa hiyo ukijumlisha hizi asilimia na ile 3.8 ya hakuna demokrasia, ni ukweli usiopingika kwamba demokrasia hatuna. Lakini utafiti wa profesa unaonyesha namna gani ushiriki wa demokrasia nchini kwa upinzani na chama tawala ambavyo umekuwa ukipanda na kushuka. Na Mwisho kabisa grafu yake inaonyesha kwamba upinzani ulishindwa kabisa na watawala walishinda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nimeshiriki uchaguzi 2015, nimegombea ubunge jimbo la Namtumbo, nimegombea uchaguzi 2020 jimbo hilo hilo, nimeshiriki, nimekwenda field. Changamoto za uchaguzi ni nyingi, zinazungumzwa hapa. Elimu ya wapiga kura huko chini, wapiga kura wanajitokeza kwa uchache, lakini wasimamizi wa uchaguzi, watendaji kule chini ni changamoto kubwa. Vyombo vya usalama vinavyosimamia uchaguzi ni changamoto kubwa. Na mambo haya tumekuwa tukizungumza kila mwaka baada ya uchaguzi na kabla ya uchaguzi. Tunazungumza masuala haya ya uchaguzi kwamba sheria zipo, lakini hata hizo sheria ambazo tunataka zifanyiwe marekebisho hazisimamiwi na wale ambao wanatakiwa kuzisimamia hizo sheria, tupate uchaguzi ambao utakuwa na haki.
Unapendekeza nini? Nafikiri mjumbe ametoa hapo way forward.
Mapendekezo
Uangalie way forward.
yangu. Moja, mabadiliko ya sheria ni muhimu. Sheria zote ambazo zinahusiana na uchaguzi na hususan tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Napendekeza uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kiwe chombo kimoja kitachosimamia uchaguzi. Tume ya uchaguzi ndio isimamie hizi chaguzi zote mbili. Lakini la pili, sheria nyingine zote za jeshi la polisi, hapa haijaguswa polisi, na wavurugaji wa amani ni jeshi la polisi. Kwa hiyo sheria hii ya polisi iwekwe ambayo namna ambayo itafanya uchaguzi uwe wawe wasimamizi wa kutenda haki, sio wa kwenda kuvuruga. Lakini pia napendekeza sheria ya uchaguzi inayokwenda kubadilishwa, huu ushiriki mdogo wa wanawake, vijana na sheria ya vyama vya siasa vikafanyiwe mabadiliko, ziweke asilimia kwenye sheria ya vyama vya siasa, kuvitaka vyama viweke asilimia kadhaa kwenye katiba zao za ushiriki wa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi miongoni mwa wagombea ndani ya vyama tupate idadi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Asante.
Asante sana, asante sana. Hapo babangu hapo. Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya kuweza kuendelea na kikao chetu siku ya tatu, siku ya pili. Lakini pia nishukuru hotuba ya Mheshimiwa Rais ya jana. Nikianza na hotuba ya Mheshimiwa Rais ya jana, napendekeza iwe dira ya kikao hiki, iandaliwe na tupewe wajumbe wote. Lakini nikija kwenye mada ya leo, napenda nianzie kipengele cha mwisho alichokisema profesa cha mabadiliko ya sheria hii yasiwe yanasubiri muda wa uchaguzi. Mabadiliko ya sheria hizi yawe endelevu, na kweli tunaomba yawe endelevu. Lakini hizi zote zilizozungumzwa ni changamoto. Tatizo la kuwepo changamoto hizi ni nini? Tatizo ni katiba. Vifungu vya katiba vilivyoonyesha vina upungufu kwa sasa vifanyiwe marekebisho. Pili, katiba hii ambayo tunayoitumia sasa vikifanyiwa marekebisho vile vifungu vya katiba ndivyo vitakavyopelekea kuimarisha demokrasia na kutunza amani. Chaguzi za serikali za mitaa. Chaguzi za serikali za mitaa ziondolewe kutoka kwenye usimamizi wa halmashauri au TAMISEMI, zisimamiwe na tume ya uchaguzi. Wanaosimamia chaguzi za serikali za mitaa wako chini ya mamlaka. Wanahofia utendaji wao kuondolewa kwa sababu endapo watakwenda kinyume na maelekezo. Mimi nimekuwa mgombea na uzoefu wa awamu 6 za chaguzi hizi. Tatoa mfano mmoja, uchaguzi wa 2020. Kwanza sijajitambulisha kwamba mimi ni katibu wa taasisi ya Building National Consensus Foundation, tujenge mwafaka wa kitaifa Tanzania. Uchaguzi wa 2020 mimi nilikuwa campaign manager wa mgombea urais Profesa Lipumba. Nasema chaguzi hizi zisisimamiwe na serikali, katiba hii ifanyiwe mabadiliko, isimamiwe na tume, tume na yenyewe iwe tume huru. Tulizuiwa Serengeti. Tulizuiwa Serengeti kwa sababu ya mapendekezo yangu.
Toa mapendekezo, mapendekezo.
Pendekezo langu la kwanza, Sheria ya uchaguzi ibadilishwe kwa kuzingatia vifungu vitakavyofanyiwa mabadiliko kwenye katiba.
Yes.